Wa chaneli yetu ya Masange TV, kisha tukiwa na chaneli ya Sheikh Othman kwa pamoja. Leo tumepata bahati kubwa sana na imekuwa surprise kwetu sisi kukutana na shekhe mkubwa ambaye anafahamika sehemu zote, na ni fahari yetu sisi Sheikh Othmani kubahatika kukaa pamoja na wewe, na tunakushukuru sana kwanza kwa hilo. Lakini pia tunakuomba katika maswali yetu haya ambayo nahisi ni mimi lakini pia na niaba ya watu wengine ambayo tunajiuliza kuhusu pia wewe Sheikh Othmani. Katika jambo la kwanza naweza kuuliza Sheikh Othmani, je, katika harakati zako za kukua katika kiuchumi, harakati za maisha, umetokea katika familia labda mashallah zina uwezo ama umetokea kustruggle kabisa kama watu wengine, na ikoje hiyo?
Bismillahi rahmani rahim. Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum.
Amin.
Nichukue fursa hii kwanza kukushukuruni kuitumia hii fursa hii ya kuja kuonana, hasatan kama vijana, hasa zama hizi tunazungumzia mambo ya kuhusiana na dini. Hii ni sehemu ya neema kubwa sana.
Naam.
Na ilikuwa nikurejeshee swali,
Naam.
maana yake mimi bado najiona wa kawaida sana, isipokuwa labda vile ninavyojiweka ndo watu huona kama pengine huyu ana uchumi mkubwa, lakini kikawaida mtu huchukuliwa kwamba ana uchumi mzuri kutokana na zile aseti, mfano makampuni, manini na kadhalika.
Naam.
Huko sisi hatujafika. Sema pia tunashukuru kwa sababu pale tulipo, hasa katika jamii yetu hii ya watu wa dini, ni kweli ni wachache, lakini kwa wenye uwezo ni wengi, lakini hawafanani na sisi kukumbatia dini.
Chache sana. Mashallah.
Kwa hiyo ukisema kwa haraka haraka na kuelewa, ya rate ingekuwa ungenichukulia kiu Tanzania, ningekwambia hata usiseme, utantia aibu.
Naam.
Lakini huku kwenye alif b t f zetu ni sawa ukisema.
Naam.
Shekhe, ni hivi, yani bila kupepesa macho, mimi ni mtoto wa kimaskini hasa, na kazi zote za kimaskini nimezifanya, lakini bahati mbaya zaidi ni yatima, niloleleka na mama, na bahati mbaya zaidi katika kuzawa kwetu hakuna alotangulia mwanaume. Unajua akitangulia mwanaume kidogo, kama atapata akili mambo yanaweza yakawa sawa, lakini wakitangulia wanawake, japo tunaelezwa ni baraka, mara nyingi hata wawe na juhudi zitakatika shauri ya kuolewa na vitu vingine na udhaifu wao.
Saidia.
Sisi ni familia ya watoto watano, wanne wote wamenitangulia mimi wa mwisho, afu wote wanawake.
Naam.
Na kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakuwapa cha kumsaidia mwingine, na mama yetu hali yake ndio hivyo taabani. Sasa mimi ninachokijua, mara nyingi matatizo ni kipimo cha akili,
Naam.
na watoto wanaotoka katika familia za kimaskini kama hawajapitia mabange haya wanakuwa ni watoto wenye akili sana na wana uchungu, na wakitumia fursa hawawezi kuziacha.
Kabisa.
Mimi kwa kweli nilisoma masomo yangu yote ya sekula na dini yaliishia njiani, shauri ya hali.
Hali ngumu yani ya kimaisha.
Mama tuliokuwa naye alikuwa hana uwezo wa kutupeleka sijui masekondari sijui chuo, lakini pia na mambo ya dini ilikuwa tukishamaliza kusoma tunaenda matawini, vyuo vikuu, takiwa boarding kule au mtu akodi sehemu alipie, hakuwa na uwezo huo.
Kwani Sheikh Othman ilikuwa ni hapa Dar es Salaam ama mkoani?
Mkoa wa Tanga.
Mkoa wa Tanga.
Sisi tunatokamana na chuo cha Zaharau ambacho chuo kile tukiwa matawini tukishamaliza lazima tukifikia mustawa fulani twende sasa makao makuu pale.
Naam.
Sasa makao makuu pale ni kipengele.
Kipengele kiuchumi.
Ni kipengele kiuchumi, zile hela za boarding tu ni ndogo, lakini kwa mwanamke tena mtu mzima ilikuwa ni shida, na hasa kwa maisha ya zamani.
Kwa ni ngumu sana.
Hata hivyo tunashukuru amejitahidi, hatujafa na njaa.
Inshallah.
Hatujafa, hatujaathirika na Mwenyezi Mungu yupo. Lakini sasa baada ya kuja mimi hapa Dar es Salaam, Sheikh, cha kwanza kabisa nilivamia kufanya kazi za ufundi wa gereji. Na kazi hii nilifanya kwa moyo mmoja na ni mzuka wangu, magari napenda sana. Nilifanya mpaka nikawa fundi, nikaitumikia miaka ya kutosha kazi hii
ya ufundi.
Kwa kweli kwenye ufundi hata mafundi gereji wananisikia, Shekhe, hela ya kula ukosi kabisa. Toka niwe gereji sijawahi kufikiria itakuwaje.
Utapata. Lakini kipindi ukiwa gereji pale ulikuwa unaweza ukapata na kutuma nyumbani ama ilikuwa ni ya kujikidhi wewe mwenyewe?
Mwanzo wakati naanza kufanya gereji, kwanza hulipi wala upati pesa. Ila inatokea mara moja moja, anaweza akaja tu tajiri pale akafurahi, kamlipa fundi wako na wewe akakutunuka akakupa chochote. Sasa nilivyokuwa nikipata tu, sasa sijui ndo mtoto wa mama, sijui ndo wa mwisho, basi pale pale ninachopewa lazima nimpelekee mamangu.
Oh, mashallah.
Japo mazingira kwa njia fulani yalikuwa magumu, kwa sababu wakati nipo garage kwanza jua kali sana, na nafikiri nimejifunza mwaka au miaka miwili, sijawahi kula mchana hata siku moja hizo siku zote.
Ulikuwa unakula usiku
Asubuhi mpaka jioni. Kwa mazingira magumu sana, lakini hakuna cha kukifanya.
Na ndicho ulipanga ama ulifikia?
Hapana. Nilikuwepo na kaka yangu, nilifikia kwake. Nilifikia kwake, naye akawa na rafiki yake anashughulika na mambo haya ya ufundi, akaniunganisha. Lakini baadaye mambo huwa yanabadilika. Kuna mambo mengine wanasemaga mazuri yanatokana na mabaya.
Kabisa.
Nilipata jina zuri la ufundi na kadhalika, nikatoka kwa mara ya kwanza katika harakati za dawa hizi na tablighi. Nikaanza kutoka siku 40 Singida. Nilipokuja zile kazi zangu zote zikawa zimekufa, wateja wamepotea,
Ukapoteza mwelekeo katika
nikapoteza kabisa mwelekeo. Nikajikuta sasa nasomesha dini sasa. Lakini baadaye kwenda kwenda ikafikia stage nikajikuta ni mfanya biashara sasa. Nifanya biashara nyingi. Miongoni mwa biashara moja ya kidhalili kabisa nilikuwa nikiuza magenge haya ya nyanya, matunda, maembe, mahindi, mpaka vyungu, mafagio, na ninaingia mwenyewe sokoni. Lakini baadaye kwa sababu mama yangu ni mtu mzima, niliamua kumuita Dar es Salaam nikakaa naye. Hali ilikuwa si nzuri, kawa naenda naye sokoni, namwambia yeye abaki, lakini ananihurumia hataki. Tunaenda saa 10 alfajiri ili uwahi yale maembe mazuri.
Lazima udamke.
Sasa makuli wale fujo, utamkuta atasukuma mama yule na tenga, mama si ukae tu, ambia hapana, siwezi kukaa.
Na kipindi hicho ulikuwa umeoa walikuwa bado?
Tayari inshallah.
Inshallah.
Nimeoa mapema sana. Sana sana. Kwa hiyo ni baba na mtoto tena.
Oh, mashallah.
Na nimeanza shughuli za utafutaji kuanzia mwaka 2000.
Tangia 2000.
2002 nafikiri. Kwa sababu 2000 nafikiri ndo nimemaliza shule.
Na katika harakati zako kitu gani ambacho huwa husahau, yani ukikumbuka saa zingine mpaka inakuumiza moyo, yani katika zile hali ambazo ulizopitia, kwa sababu naamini watu wengi wako kwenye hizo hali na ni wengi pia. Sasa ni kipindi gani ulipitia hapa kuona sasa hapa siwezi tena kuendelea?
Kipindi hichi kilivyo, nasema khalaqana Allahu min dha'afin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'afa. Au ndio hiyo inna ma'al usri yusra. Hali haziwezi kuwa mbovu moja kwa moja na haziwezi kuwa nzuri moja kwa moja. Sometime unapanda, sometime unashuka. Na sometime unashuka vibaya, majanga yanakuwa mengi. Isipokuwa sifa ni moja ya binadamu.
Atapitia madhila mazito, lakini akionjeshwa neema huwa anasahau kabisa
yale yote.
Ndo hata uko peponi ndo hivyo hivyo, atachukuliwa mtu kapata kila neema, lakini kamkosea Mola wake, akiingizwa motoni one time ashasahau kama ashai kupata mazuri. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho nitafikiria nitapata uchungu, isipokuwa kumbukumbu haiondoki. Kwa hiyo ni kufanya hima kwamba nitafanya nini nisirudi kule. Lakini shortcut ni kuambia wapenzi wa watazamaji, kwa hivi nilivyo, hayo ambayo tunayadharau au yanatutia unyonge yote mimi nimefanya. Na miongoni mwayo kama hiyo kuuza genge nimefanya, nimeendesha maroli mpaka napinduka na magari, umeona, nimefanya. Lakini shughuli za maboti pia ila kutengeneza zote nimefanya pia vile vile, na biashara kwa ufupi. Lakini mwisho wa siku sehemu ya dini ikanichukua kwa ajili ya mambo ya magari na hivi na hivi, lakini sehemu ile ile nikajikuta pia kwa sababu kuna madaris boarding Banat na Banina, nikaanza kusomea na kutoa dawa na nini. Baadaye nikaona kukaanza kuwa na nafuu kuliko zile kazi nilizokuwa nikizifanya, kuliko kule gereji tena, kuliko kule barabarani, nikaona zina unafuu. Basi moja kwa moja nikakaa hapo.
Tuseme katika kufunguliwa kumefungamana na katika harakati za dawa.
Pia imesaidia sana kwa sababu kwenye tiba huku hasa zamani watu wachache walikuwa wameshikamana na masala ya kusaidia watu. Na wengine hasa walikuwa wanaogopa ogopa ya mambo ya majini majini. Na kwa kawaida zile kazi za ajabu ajabu huwa ndo zenye kipato.
Zinazodharauliwa.
Lakini zile kazi smart hakuna kitu. Na kazi kubwa kubwa, sheli, unamkuta mtu ana sheli lakini anashindwa kulipa wafanyakazi na kituo kinakufa. Namkuta mtu anauza majenereta Kariakoo, biashara ya kisasa, gesi, lakini unakuta renti inamshinda. Lakini hizi kazi za ajabu ajabu tu hazieleweki, ziko na pesa sana.
Tuseme Sheikh Othmani, kwa wasia pia hata kwa wale ambao wanaotazama, ni kitu gani ambacho unachoweza kumwambia yule ambaye anapitia kipindi kigumu sana?
Cha kwanza kabisa, hakuna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu kweli umeniuliza machungu, sasa nakumbuka. Mimi sehemu ya Kiwalani nishaishi na Tandale kwa tumbo, nishawahi kuishi sehemu hizo na kumbukumbu mbaya. Tandale kwa tumbo nilishikwa na njaa, nilikaa kama miezi 3 kwa njaa mbaya. Nilikuwa na nywele za miezi kama 6, ule wembe wa shilingi 100 wa kunyolea sikuwahi kumiliki. Na siku moja nilijihisi nakufa na njaa. Niliona mfuko jalalani nikaukimbilia, nikajua kuna chochote, lakini nilipofika nikakuta kuna kinyesi ndani. Nikasema hii ni hatari. Lakini nikakuta keki, sijui yatokea lini, nikaila ile, nikasema basi. Nilikuwa na dada yangu nakaa naye, hali yake si nzuri kwa umri ule, mpaka nkala kwa watu mpaka akapata fedheha, maana pia nilikuwa mdogo na hali yake haikuwa nzuri. Lakini pia Kiwalani nishakuwa mtu mzima tayari, nahitaji kuoa, hapo ilikuwa bado. Hapo si mengi, nilikuwa nachemshwa na chakula tu, yani kula kuona, kula kuona. Lakini pia kazi nyingi ambazo nzito nimezifanya, miongoni mwazo ulinzi, Sheikh. Unalinda godown kubwa ambalo lina thamani, yani una riski. So majambazi wakikuotea lazima uondoke, huna gobole, huna chochote, unajidanganya tu umebeba viwembe na visu, na wewe ndo una njaa, lakini si kazi za kufanya hizo. Umeona? Lakini tumelinda magodauni ya makampuni kadhaa kwa riski roho zetu ili mkono uende kinywani. Lakini kwa kawaida bwana, sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka watu watahariki kidogo, wasikae hivi hivi. Mimi katika kikundi nilichokuwepo katika mashehe wenzangu, tunaenda fi sabilillahi, tunarudi.
Lakini mimi pamoja na yote nilijiona ni mchakalikaji, lakini wenzangu ni wavivu. Na wote tulikuwa tunapitia hali hiyo mpaka this time bado wenzangu wapo katika ile ile hali wanabembea. Si wafanyaji kazi kabisa. Hili nimechangia na hili nimechangia.
Tuseme nilichojifunza kupitia maongezi yako kwamba mtu akiwa anafanya yaani anajisumbua katika utafutaji na asipokata tamaa, Mungu hawezi akamwacha.
Naam. Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha hata asipate makubwa. Unajua faradhi ya maisha ile kupata sana ni sunna tu ya maisha, lakini faradhi ya maisha usiadhirike kwamba nitakula nini. So kuna vitu ukivikosa basi we ni maskini. Wanasema hisia zisikusumbue, pakulala pasikusumbue na tumbo lisikusumbue.
Vitatu.
Hivi vitu vitatu hivi, na hivi vinahitaji angalau mustawa wa hali. Itafikia stage utakaza, lakini kama ni mwanamke au kama ni mwanaume itafikia stage utahitaji mwenzio. Hauwezi kukaa hivi hivi, hauwezi.
Muda wote.
Sasa huyu kummiliki huyu kuna vipengele vya kiasi, mahari, kumtunza, kwa sababu ukifanya nje huwezi kukinai, kwa sababu pale utakapohitaji huwezi kupata. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumbo Sheikh. Ili tumbo kila siku linataka, halikupi udhuru hata kwa bahati mbaya.
Alijua umekosa.
Hata uwe mwizi, kuna siku vya kuiba hakuna. Kwa hiyo lazima utengeneze regime kwamba kivyovyote vile nisikose kumiliki 500. Hasa Dar es Salaam Sheikh ni mji mzuri, lakini maisha yake magumu kuliko vijijini. Japo siku hizi na vijijini jua linawaka. Hapa hata maji tu yale kuondosha kiu shekhe pesa. Pakulala pesa. Hata hii feni tu angalau ikupulize pesa itakaluku. Kwa hiyo ni mji mgumu, hakuna kitu cha free of charge. Hata maji chumvi yanauzwa. Kwa hiyo ni mji ambao pesa ni very important kuliko chochote. Na kinyume chake utawachukia watu, utawaona wana roho mbaya, hawafuati dini kwa sababu hawakupi. Utaona sisi mashehe hawatupi. Kutoa si kitu rahisi, walishindwa masahaba. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, mpaka Sayyidina Abubakar akaanzisha vita vya watu ambao hataki kutoa zaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
So mtu mali yangu tu nikupe bure bure tu hivi.
Naona
Mali ni tamu. Kwa hiyo lazima harakati. Kwa hiyo mimi binafsi shekhe, kwanza nilikuwa na huzuni na mama yangu. Nilikuwa namfikiria sana, vipi siku nitakuja kumfurahisha. Lakini pili, maisha tuliotokea, nilikuwa nahisi siku moja vipi tutakumbuka katika haya maisha. Mpaka saa nyingine naongea na Mungu hasa. Sasa Mwenyezi Mungu, si unijalie hata mimi tu kunipa nikakomboa hawa. Na kweli nilipopata alhamdulillah, wote nimewakomboa na wote niko nao na wote wanafurahia kupata kwangu.
Mashallah.
Hakuna hata mmoja nimemtenga. Ana mume hana mume hivi.
Mashallah.
Hawa ndugu zangu mpaka hivi sasa, kama pengine kama halalii kitanda changu japo wameolewa, basi atakuwa anakalia makochi yangu. Kama hakalii makochi yangu, basi japo nyumba yake hata bati lake linatoka kwangu, na bado niko nao. Kwa hiyo yale malengo nilokusudia yalitimia.
Uko pamoja nao.
Na kwa lugha fupi, kwa sababu ya ile kupambana, mama yangu amepitisha maisha sehemu za raha na sehemu za huzuni, lakini anaweza akakiri kupitia mimi mtoto wake maisha ambayo anayokuwepo nayo leo hajawahi kuyapitisha katika umri wake. Kwa hiyo katika faida ya kuzaa anahisi ameipata, ila nami Mwenyezi Mungu namshukuru kwa ghaibu, lakini ya rate angekuwa anaonekana ningemfuata kwa ili kumshukuru, kwa sababu nilichokuwa ni kama ile Mtume ambiwa alladhi yanqadha dhahraka, amebeba mzigo mzito utakaovunja mgongo wake. Mzigo ilikuwa mawazo juu ya watu wa Maka. Sasa na mimi nimefanyiwa ule uwepesi, nimekunjuliwa kifua kuhusiana na mamangu kumrithi, limekuwa hili siwezi kulisahau kabisa kabisa, na naomba Mungu aliendeleze mpaka yeye afunge jicho au mimi nifunge jicho.
Amin, inshallah. Inshallah. Mungu awezeshe inshallah.
Kwa hiyo harakati, lakini mbali ya harakati, shekhe, watu wengi wanapambana sana, hata mimi nawajua watu wengi wanapambana. Isipokuwa kupambana kuna njia hizi mbili shekhe. Njia ya kwanza kabisa, timing. Dunia inahitajika timing. Ndio maana Mustafa alisema Man arada dunya fa alayhi bil ilmi, anataka dunia si kwamba avamie tu, aangalie taratibu. Haiwezekani wewe unapambana afu unauza bamia tu. Umeona? Lazima uangalie sasa hivi biashara gani nafanya, ili la kwanza. Lakini cha pili, kuna kitu nyuma ya pazia, kuna hasadi, lakini kuna tadarruan, ile kujipendekeza kwa Allah, alafu kuna zile nafahati, kuna zile kurbani, kuna baadhi ya mambo ukiyafanya hata kidini yana ahadi kwamba mtafanikiwa. Mfano haya mambo ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiambia jamii salatu ala nabii inafungua, mtu asema itafungua wapi? Maneno matupu. Umeshaona? Hata kama inafungua, si kwamba ndo tumekalia hiyo tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tumuombe watoto, lakini hatukalii tu hivi, lazima uoe na ushughulike. Umeshafahamu kwamba sunnatillahi fil ardh, mwendo wa Mwenyezi Mungu asbab, unatawakal ma'al asbab, kwamba mbele tuna as-salatu ala nabii, lakini nyuma yetu kuna hasadi. Kwa hiyo lazima uhitaji mambo ya dua, kumwomba sana Mwenyezi Mungu, na yale mambo yaliyoambiwa katika dini yale, hili litakufungulia, hili litakusaidia, hili litafanya kadha, hili litafanya kadha, basi yale mambo yaweke mbele, alafu pia fanya harakati zako za kidunia. Sasa kwa Othman Michael, labda kwa sababu ya kukosa yote haya ameyafanya, alafu kuna vitu shekhe vinakuja kwa wakati mmoja. Nimepambana pia sana kwa kiasi kikubwa, juhudi bado hazikufanikiwa, lakini kuna kipindi, kuna baadhi ya mambo nilivyoyakithirisha kwa kukusudia hasa huku kumsalia Mtume kwa idadi kubwa sana. Sijui ni ule wakati wa harakati ndo ulifika, naona kipindi hichi Mwenyezi Mungu akaondosha zile dhiki zote, na imani yangu inasema pamoja na hizi harakati, hii naona ni zaidi, kwa sababu hizo harakati nilizokuwa nikizifanya zamani sasa hivi sizifanyi. Kama gereji, kama maduka, kama nini. Hivi sasa ni kazi yangu tu, nasoma dua na nini, lakini hii dua haikuanza leo. Na ushuhuda uliokuwa wawazi shekhe, huu watu wauzingatie. Nilivyokuwa mimi nilianza tiba yangu Kiwalani kule, hakikatan nilikuwa na watu wengi, wateja wengi sana kuliko huku Buguruni. Huku Buguruni sioni watu kuja kwa vurugu kama kule, lakini naona kila saa hali ina change, inabadilika. Yaani ninavyokuambia, alhamdulillah nilipata. Unajua kuna mtu ambaye imetokea amepata mali ndo alipataga, sasa ndo anaizalisha. Lakini mimi si hivyo, nilipata na kila siku naendelea kupata, hata mpaka leo nimepata. Na maana kila siku naona siku ninazokwenda naona kuna vitu vinaongezeka. Lakini pia zile harakati zangu za kuabudu pia zimezidi sana kuliko kule nyuma. Sasa swali lako kwamba nilianzia wapi, nilianzia pabaya. Lakini hivi sasa kinachofungua mimi nitasema ni hizi ibadati hizi.
Tuseme kwamba watu wanaojituma kujituma hakutoshi, bali wajikurubishe pia kwa Mungu, kwa sababu nyuma ya haya mambo tunayofanya kuna mambo mengi, kuna hasadi, kuna nini.
Hakutoshi kabisa, Kuna mambo mengi.
Na ni kweli, kwa sababu kama kujituma, kuna watu wanachimba mitaro sana, kuna watu wanafanya kazi ngumu sana, lakini hawafanikiwi.
Ni kweli
Tuseme wazidishi kujituma pia na kumtegemea Mungu pia.
Na kumtegemea Mungu Sheikh.
Sasa kabla hatujahama hapa, malizie Sheikh Othmani. Sasa katika mfano unatoa wito gani hata kwa wale mashehe ambao wengine ambao wanatusikiliza, ambao asilimia kubwa wanapitia, wengine wachache sana ambao wamefanikiwa, ni una kitu gani kutoka moyoni unaweza ukawahusia ili uweze kuepukana na hii hali?
Sheikh bana, wasema fa idha kunta fi shay'in fakun fihi. Ukiwa katika jambo embo kuwa serious nalo, utapata kheri yake. Haya mambo ya dini haya yaitakiwa tuyachukulie userious mkubwa, na yale tunaambiwa, na ninafikiri haya mambo ya dini yana uhakika kuliko hizi nguvu zetu tunazoziona hizi. Miongoni mwa vitu ambavyo shekhe ni vya hatari nilivyoviona, na inawezekana dua tunaomba sawia, harakati tunafanya sawia, lakini nakumbuka katika Nyaadhi au nyosia ambazo Muadhi bin Jabal radhiallahu ta'ala anhu alipewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anakwenda Yemen. Alimwambia, kumbuka kufanya yaloamrishwa ni kwepesi mno kuliko kuacha yaloharamishwa. Maasi yana nuksi kubwa. Maasi au dhambi huwa musabbibu hirmanu riziki, huwa musabbibu hirmanu taa. Dhambi shekhe, ukizifuatilia historia hakuna nabii aliharibu isipokuwa alipata msukosuko baada ya dhambi. Nyuma ya amali njema kuna kudra ya Allah, mbele ya amali njema kuna nusra na msaada wa Allah. Lakini nyuma ya madhambi kuna ghadhabu ya Allah, mbele kuna misukosuko na nakama za Allah. Yule mshairi mmoja asema, idha kunta fi ni'ma far'aha, mwisho akasema wadumi bishukrin ilahi, mshukuru Mungu. Lakini mwisho mwisho akasema usimwasi Mungu, fa innal maasi tuzilu ni'ma wa inna Allaha sari'un niqam. Maasi yanaondosha kheri nzuri na Mungu mwepesi kuleta mitihani ikaondosha ile neema. Tulimuona Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam, kwa bahati mbaya alitenda dhambi ya kuwakimbia watu wake, na si dhambi ile kujitenga nao, isipokuwa aliondoka bila ya ruhusa. Ndio maana Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut. Aya nyingi zimekuja mpaka katika sura Anbiya, mbele ya aya inasema fadhanna lan naqdira alayhi, kwamba alikofanya kosa, au nyuma yake dhahaba mughadiban, aliondoka na visirani. Haya si maneno mazuri. Sasa kilichomkuta ni msukosuko wa maisha. Aliona akimbie, lakini the end akaja kumezwa na chewa katika hali ya udhalili. Hata alipotoka alitoka na homa. Haya yote yalomkuta ni ile dhambi aliyoitenda imemharibia lifestyle yake. Lakini Nabii Allah Musa kwa bahati mbaya alitenda dhambi kuua mtu. Ile ni dhambi, ndio maana alitubia. Kwa sababu ya dhambi ile alitembea umbali wa kilomita kama 750 kwa mguu kutoka Dar mpaka Singida, ikamletea hofu, mashaka, kutaka kuuawa. Shauri ya nini? Shauri ya ile dhambi aliyoitenda ilimtia shida kidogo. Na si huyo peke yake Sheikh, ni wengi katika manabii. Nabii Adam alayhi salam alienjoy sana peponi, lakini alipotenda dhambi kula mti ule, Sheikh alishushiwa India. You can imagine, ameshushwa kwenye mti, hana shamba, hana duka, hajui itakuwaje. Bila shaka hapa alistruggle, alisurvive, alipata shida. Na ni muda gani mpaka akakutana na mke wake, walikuwa katika hali ya dhiki. Faasa Adam rabbahu faghawa, alighadhibikiwa. Qulna ihbitu minha jamia, asatokeni hapa. Sasa chengine ambacho ukiniambia tutaambia nini mashehe, unajua kwa kawaida anayejua huadhibiwa mara mbili kuliko asiyojua. Sasa wao wanajua, lakini tuna udhaifu wetu. Ule udhaifu hatuogopi dhambi. Kweli tunafanya mambo mengi ya khairati, nasomesha watoto, tunaadhini, tunagombania khutba, lakini kuna baadhi ya vidhambi vinatutesa, hivi vinazuia kheri. Tizame Imam Shafi rahimahullah, msomi mzuri, kichwa chake mashine, abqariyan fil hifdh, genius. Alipotenda dhambi kumtizama mwanamke tu, akawa hawezi tena kumbukumbu. Na alisema shaqautu ila waqi'i su'a hifdhi, nilimwambia Waqi katika walimu wake udhaifu wangu wa kuhifadhi, wa arshadani ila tarki maasi. Angalia sasa, alinionya tu niache dhambi. Tena akasema mwisho mwisho, fa innal ilma nura wa nura Allahi la yuhda li'as, elimu ni nuru, apewe mtu as. Lakini pia kibaru tabiina, baadhi yao mtu anapanda yule mnyama wake tu, akiona kawa mkali anapiga mateke, alikuwa na istighfar kwa hapana, si mguu mtupu hapa, lazima kuna kitu nimekosea. Kwa hiyo sasa pia nasaha ninazozitoa mimi, miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa niko kea navyo, Nafsi inaita, lakini najikaza kweli kweli katika maasi. Binadamu hawezi kuacha kutenda dhambi, lakini kuna zile za maksudi na kuna za bahati mbaya. Kuna pale nafsi no way out imeshanichukua na ukaistighfar na ukaizingatia, lakini kuna ile huna hata pressure ya madhambi. Huna pressure ya madhambi kabisa kabisa. Ile ni tatizo. Miongoni mwa vitu nilivyoviona vitatutia mashaka, nilihisi pia kuoa mapema itakuwa sababu ya kufungukiwa, ikawa kweli. Kwa hiyo zile sababu zote zinazoleta kheri nilishikamana nazo.
Tuseme unathibitisha kama Mungu alivyosema, man yattaqillaha yaj'al Inna Allaha ma'al muttaqin.
Yaj'al lahu makhraja. Kabisa, yaj'al lahu furqanan, yote hayo wayarzuquhu. Unaona ametaja na riziki, kwa sababu watu wasiwasi wapo kwenye So attaqwa hiya milakul hasanati.
riziki.
Kwa hiyo mtu akishasimama katika takwa ni kitu kizuri.
Mashallah, sio bora kabisa ambao uko ndani ya mafundisho kama alivyosema Mungu. Lakini swali la mwisho, Sheikh Uthman, tumalizie sasa katika vitambulisho vya Sheikh Uthman Michael. Hii Sheikh Uthman Michael alisilimu Sheikh Uthman au vipi? Kwa sababu ili Michael kama tunajua, unajua sisi tumekuwa kuna yale majina Waislamu wanaitana majina yale ya Kiarabu, Wakristo wanaitana majina yale ya Kizungu. Hatuangaliagi maana.
Kweli.
Sasa hii linaonyesha kama vile jina sisi tulivyozoea.